Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania limetoa taarifa kwa vyombo vya habari inayosema Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea na uchunguzi, ikiwa ni pamoja na kumtafuta mtoto aitwaye Fredi Kumondale mwenye umri wa miaka 2 aliyepotea huko maeneo ya Losimingori, kata ya Lepruko, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Mtoto huyo aliyepotea baada ya ndugu zake wawili aliokuwa nao, mmoja mwenye umri wa miaka 6 na mwingine mwenye miaka 4, kumwacha katika bwawa lililopo katika mapitio ya wanyama, yani ushoroba, maeneo ya Losimingori. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na kutoa wito kwa wazazi na walezi kuendelea kuweka uangalizi wa watoto wadogo, lakini pia kutowaruhusu kwenda kucheza au kufanya shughuli mbalimbali katika maeneo hatarishi bila ya kuwa na uangalizi. Pia tuendelee kushirikishana hadi tutakapompata mtoto huyu ili kufahamu kitu gani kilimsibu. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Arusha linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za mauaji ya mtu mmoja aitwaye Meijo Lemokolo mwenye umri wa miaka 23, dereva bodaboda mkazi wa kijiji cha Orbomba, wilaya ya Longido, mkoa wa Arusha, yaliyotokea tarehe 21 mwezi wa 6 2024 na kisha kuiba pikipiki yake aina ya King Lion yenye namba za usajili MC 842 DTH. Watuhumiwa waliokamatwa kuhusiana na tukio hilo ni Omari Jumanne maarufu kwa jina la Kanuti mwenye umri wa miaka 31, mfugaji na mkazi wa Shimbi Road. Mohamed Ali maarufu kwa jina la Mudi mwenye umri wa miaka 25, mkulima mkazi wa Shimbi Mashariki, na Crescencia Haule mwenye miaka 25, mfanyabiashara na mkazi wa Shimbi Kati, wote wakiwa ni wakazi wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha mara baada ya kupokea taarifa kuhusiana na tukio hilo lilianza upelelezi mara moja, ambapo lilifanikisha kuwakamata kwa watuhumiwa hao kwa nyakati tofauti pamoja na pikipiki aina ya King Lion yenye namba za usajili MC 842 DTH iliyokuwa inatumiwa na marehemu. Tunaendelea na upelelezi wa tukio hili. Pindi utakapokamilika, jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Imetolewa na Justin Masejo, SACP, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.